Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Mmeyasikia mambo? Mmeyasikia? Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutukutanisha kuzungumza mambo yetu, na mmeyasikia, na bado halijamaliza hata kumi la mwanzo, nasikia jamaa taabani hoi kabisa. Kumi la mwanzo halijamalizika. La pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati, washukuru kwa mahudhurio yenu, na haya ndiyo yanawapa kiwewe. Kila asubuhi, kila jioni, kila wizi wanaupanga, wanaona mwaka huu bwana, mwaka wa kufanyani, miti yote huteleza. Naona mara mpaka sakafu itateleza, sio miti tu. Ndugu zangu, naamini kwamba mmekuwa mkifuatilia mikutano yetu. Tumeyaeleza, tumekuwa tukiyaeleza yote yanayotokea katika nchi yetu na kwa nini leo tuko hapa. Ndiyo maana tukasema kwamba mwaka huu uchaguzi tunaokwenda ni tofauti. Huu ni uchaguzi wa kwenda kuinusuru Zanzibar, ni mwaka wa kwenda kuinusuru. Sababu mnaijua sasa. Pale mwanzo mlifikiri kwamba tunasema tu, lakini sasa sababu mnaijua, mmethibitishiwa. Kila hatua, kila kipembe kiliopo ni ufisadi juu ya ufisadi. Ndio maana tunaishi leo katika maisha ya dhiki. Kila asubuhi unakamuliwa, kila kipembe unakamuliwa, kila pahala unakamuliwa, ili watu wao waendeshe ya kwao. Ndio maana wako tayari na walikuwa tayari 2020 waliua, ndio wakaingia kwenye mamlaka. Ulitegemea baada ya yale watarekebisha, badala yake ndio kwanza wanapanga mengine. Wakija misikitini, amani, wamekuwa korosheni. Wamekuwa nani? Wamekuwa korosheni. Maana korosheni alikuwa akiambiwa bwana, huku kuna mabata, anaweza akaanguka bwana, kwa anavyoyaogopa. Watu mpaka wakafika kumtania, bwana, njia hii kuna mabata, atakimbia kama mtoto mdogo. Naam. Lakini kwenye kijiji wakaona kwamba mbona mabata yanapungua. Watu wakaambiwa bwana, anaiba ni korosheni. Wakasema huyu korosheni huyu anavoogopa mabata ndio huyu anakwenda kuiba mabata, haiwezekani. Watu wakajua ni joki tu. Bwana, siku hiyo wakamkamata na vipolo viwili, kimoja bega hili, kimoja bega hili. Korosheni anayogopa mabata, kumbe ni mwizi wa mabata. Sasa wamekuwa jamaa zetu hawa, wamekuwa jamaa zetu. Ukinyenyua sauti unasikia hao wanataka kuhatarisha amani. Siku hizi wametafuta mpaka mashehe nchi hii, eti leo kuna misikiti inapangiwa maimamu, inapangiwa mahatibu. Jamani, kweli si kweli? Na nani hao? Makorosheni wanaogopa bata. Ndio maana tukasema nchi hii tutaendelea kudamirika. Jamani, tuko tayari kuendelea na hali hii? Nchi ambayo Mwenyezi Mungu katupa neema ya kila aina, nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaipa watu waungwana, Watu wastaarabu, watu wanaojijua, wenye historia, wenye insafu yao. Leo wanaendeshwa kama kondoo, wanaendeshwa kama mbuzi. Haya hayakubaliki. Hii ni nchi yetu, si nchi ya shangazi yake mtu, si nchi ya baba yake mtu, si nchi ya mjomba wake yote. Lazima tunachosema na tunasisitiza, tupambanie, tusifanye maskhara na nchi. Hao wenzetu wanachotafuta wao ni biashara na hawatosheki. Wewe una taradadi boflo, mtu anaiba akanunue ndege. Serikali yenyewe haina ndege, lakini mtu kaiba akanunua ndege. Naam, ndege bwana, sio mnana hivyo. Ndege hii ya kupanda abiria 45, dola milioni 3.5. Mtu mmoja miaka 4 aliyotumikia kashati ya ndege ndani. Porosheni nani? Sasa ndugu zangu, zetu tunachosema, labda kwenye hili sisi hatuna mjadala, kwenye hili sisi hatuna kupatana. Tunachosema hatuwezi kuendeshwa namna hii, hatuwezi kuwa na utaratibu wa kumpata kiongozi, kupata viongozi wa kuendesha nchi ambao wamepatikana kwa njia ya wizi. Hatuwezi kupata viongozi wa kutuendesha nchi hii wakapatikana kwa njia ya ghilba. Akiingia kwa wizi, akiingia kwa ghilba, atatafuta wezi wenzake, atatafuta majambazi wenzake, nchi hii itakwenda kuibiwa. Ndiyo tulipofika, tunakwenda kuwatoa. Ndio maana tukasema jamani, Oktoba hawana manusura. Kuna mtu ana wasiwasi hapa? Kuna mtu ana wasiwasi? Mmeyasikia tunayoyasema. Sasa leo ndugu zangu, wao wanasema sisi hawasikii sera zetu. Sisi tunaosema nyinyi mnasikia au hamsikii? Mnazisikia, si ndio? Leo tumeyasema mengi tulikopita kuhusu ardhi, kuhusu uwezeshaji, kuhusu ajira, kuhusu namna ya kuifungua Pemba tulikokuwa Pemba, na namna tutakavyonyoosha nchi hii ili iendeshwe kistaarabu. Tumesema moja tutakalolifanya ni kuwa na katiba mpya, katiba itakayoweka tume huru ya uchaguzi, uchaguzi wa huru, itakayoweka utaratibu mzuri wa utumishi wa umma, utakaoweka vyombo huru vya kutoa haki katika nchi hii. Lakini kitu kikubwa zaidi tulizungumza jana tulipokuwa kwa Maboga, Ziwa Maboga, tulisema tunakwenda kuwa na mpango maalum wa usalama wa raia katika nchi hii. Mtu aanze kujulikana kwanza, mwenyeji nani mwenye nchi hii na mgeni nani katika nchi hii. Sasa ni vurugu mechi. Aliyekuja jana kuja kutafuta kazi kwako, leo ni bosi wako, anaamua yeye eti wewe kama ni Mzanzibari au si Mzanzibari. Masheha, ndio tulikofikishwa. Tunachosema la kwanza katika usalama wa raia, hakuna nchi ambayo haijui raia wake yupi kaingia, mwenyeji nani kaingia, nani mpita njia. Hawa lazima tuanze hapo kumjua mwenye nchi nani, mgeni nani, mpita njia nani. Hatuna ugomvi sisi na wageni. Ukishakuwa na neema wageni watakuja, na ndio utamaduni wetu Zanzibar.
Kuwakaribisha wageni na kuishi nao na kuwatendea ihsani wanaloweza wakafanya na kuwapa haki zao kama wageni. Ndio utamaduni wetu miaka, karne na dahari. Lakini tunachotaka na yeye mgeni atuheshimu, na yeye mgeni atuheshimu, asije hapa akajifanya yeye ndio bosi, yeye ndio mwenye nchi. Dhulma hii hatuikubali, ujinga huu hatutoukubali. Mwenye nchi na haki zake tutamtambua, mgeni tutamtambua, tutampa kibali, tutampa kitambulisho kwamba wewe ni mkazi wa Zanzibar. Lakini anayeingia yoyote tumjue, anayetoka tumjue. Tuna anwani za makazi tutazitumia. Tukikuona tukuulize, wewe anwani yako ya makazi ipi? Kama mzururaji, katafute pahala ukazurure. Hii si nchi ya wazururaji. Tunafahamiana jamani? Hilo tulilisema jana. Leo nataka niwadokezee jambo moja muhimu kweli kweli kwa nchi yetu, ambalo serikali mnayokwenda kutukabidhi, serikali mnayokwenda kunikabidhi niiongoze Oktoba mwaka huu, itakwenda kulisimamia. Na hili ni suala la elimu. Ni suala la nini? La elimu. Tuna historia ya elimu katika nchi hii. Hii ndio ilikuwa nuru, ilikuwa ndio mwalimu, ilikuwa ndio pahala pa watu kuja kusoma katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tumekwenda nayo, lakini leo wanatoka hapa wanakwenda watu kusoma huko vichochoroni, mara unasikia watu wako Uganda, sijui mara wako wapi, mara wako pahala gani. Hapa inadidimia. Ukisifiwa unasifiwa magorofa ya skuli. Jamani, majengo ya skuli si elimu. Sisi mpango wetu wa elimu, sera yetu katika elimu una mambo karibu 19 ambayo tutakwenda kuyasimamia. Mimi leo naomba niwadokezee machache tu. La kwanza tunasema katika elimu tutaanza na mwanafunzi. Tutaanza na mwanafunzi. Lakini kabla ya hapo, la kwanza kabisa ni kujua nini mahitaji yetu ili tuweze kujua tuende na mfumo gani. Sasa hivi tumechanganywa, tumeingizwa, tumekuwa chini ya watu ambao wana mahitaji tofauti na sisi. Ndio maana leo una mwanafunzi wa Zanzibar anamaliza form 6 lakini haijui bahari, haijui kilichomo baharini, hajui hata kabila ya samaki, hajui mazingira ya bahari. Ni mtu anaishi Zanzibar. Leo tuna wanafunzi atakueleza kuhusiana na volkano, lakini hawezi kukueleza kuhusu bahari, wakati kazungukwa na bahari. Bahari kwetu ni uchumi. Tunachosema sisi kwanza ni kuangalia la mwanzo, nini mahitaji yetu, na tuwasomeshe, tuwape maarifa watu wetu kwa kiasi gani. Na hili ndio litakaloamua mitaala yetu. Sasa hivi mitaala yetu tunatazama, huyu akifika form 4 mitihani inakuwa hivi, inaoandaliwa na Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania. Kwa hivyo kwanza unaanza mwezi kuangalia, halafu ndio unakuja kujipanga huku. Tunachosema sisi tutaangalia mahitaji yetu, halafu ndio tutajipanga, tutauendesha, tutaupanga mfumo wetu wa elimu kwa kulingana na mahitaji yetu, mazingira yetu. Na mimi katika hili nataka niwaambie jambo moja tu, mfano mzuri sana. Sisi miaka na miaka Zanzibar, kwa mahitaji yetu, suala la dini, suala la elimu ya Kiarabu, ya lugha ya Kiarabu limekuwa jambo la msingi.
au sivyo? Kwa sababu binadamu sio kula na kunywa na kulala. Binadamu sio kupata kazi tu. Binadamu sio kujua physics na chemistry. Binadamu ana sehemu hiyo, lakini ana sehemu ya nafsi yake. Na sisi tukubali wala tusionee haya, hii nchi hii 99% ni Waislamu. Leo unakwendaje kusema kwamba dini na Kiarabu haimo katika, haihesabiwi katika kusoma? Huo ujinga gani jamani? Hayo mambo gani? Ndio maana tunasema kwamba tumefungwa shemere, tumefungwa kamba, tunaburuzwa, hatujijui tunavyokwenda. Leo nchi hii eti mtu aliyopata chuo kikuu, elimu aliyopata chuo kikuu cha Al-Azhar Misri, eti hakitambuliwi katika nchi hii. Jamani, si aibu, si fedheha? Hivi kweli tumejisahau kiasi hicho? Maana wenyewe duniani wanasema kama ingekuwa ilmu ya dini na ilmu kwa ujumla ina kibla, kibla chake kingekuwa Al-Azhar. Eti sisi leo mtu ukija hapa na digrii kutoka Al-Azhar hutambuliwi. Zanzibar hiyo ndio Zanzibar tuliopo sisi. Suala la elimu ya dini, suala la lugha ya Kiarabu ni mambo ya lazima, ni mambo ya msingi, na lazima tuende tukayafufue. Huku tulikopelekwa, huku tutarudi, tutakuja kuanza upya na mengineyo na mengine na mengineyo. Na mimi ninawaambia hivyo jamani, nikizungumza hii sekta ya walimu sizungumzi kwa kusikia. Kwanza mimi natoka kwenye mifupa ya walimu, lakini mimi mwenyewe kwanza nilisoma ualimu. Nimesoma ualimu cheti, nikasoma ualimu diploma, nikasomesha sekondari, nikasomesha cheti, nikasomesha diploma, nimesomesha mpaka digrii chuo kikuu. Na haitoshi, mimi nimetumikia kwenye bodi ya elimu ya Zanzibar kwa miaka 3. Nimetumikia kwenye TCU miaka 3, hiyo ya vyuo vikuu. Sasa mkiambiwa jamani, Wazanzibari mlitayarisha mtu aje awatumikie, mtasemaje? Maana mmempitisha mote humo. Hatubahatishi, tunakwenda kwa sababu tunayajua, tunaijua nchi yetu. Asiyekujua ndugu zangu hakuthamini, asiyekujua. Kwa hivyo la kwanza ndugu zangu ni hilo. La pili, tunasema sisi tutakwenda kumtayarisha mwanafunzi. Tunajiuliza hili, baadaye tutakuja kuamua hivi makuzi ya mwanafunzi yabaki wanawake na watoto au yaende Wizara ya Elimu? Hayo tutayaamua baadaye, lakini ni katika mambo ambayo tunayazingatia. Tuwe na mwanafunzi wa namna gani ambaye atasomesheka, makuzi yake yaweje na akuzwe namna gani, na hili ni utaratibu namna gani walimu na serikali tushirikiane katika hilo. Kwa hivyo mpango wetu ambao huko siku za usoni tutakuja kuuzindua utaeleza kinaga ubaga kwenye elimu tunaelekea wapi. Ndio leo nasema nawadokolea kidogo, lakini kwenye elimu ukiachia mwanafunzi, ndugu zangu, ni mwalimu. Bila mwalimu huna elimu. Sote ni mashahidi. Kama kuna mtu aliyedharauliwa, aliyedhalilishwa, aliyekuwa dhalili ni mwalimu katika nchi hii. Leo tumefika pahala mtu anakwambia kakosa kazi zote, anakuja anakwambia basi msaidie apate angalau huo ualimu. Jamani, msiba mkubwa huu, ni msiba mkubwa, au sivyo tunavyosema jamani? Sasa hivi Kwamba angalau apate ualimu. Yaani ualimu umekuwa kazi ya mwisho, kazi ya heshima ilikuwa iwe namba moja. Lakini leo mwalimu kafikishwa kwamba ni wakukosa makosefu ndio utumie. Ni kama mtu aliyekosa kitoweo, basi tengeneze japo harage au katafuteni japo tembere. Ndio mwalimu alipofikishwa. Tunachosema sisi, la kwanza ni kunyenyua heshima ya mwalimu. Leo mwalimu kafanywa mtu wa mwenge, kawa mwalimu wa mwenge. Uje mwenge ambiwe mwalimu akekeshe kwenye mwenge. Hii ni aibu, ni mtu asiyejua kuendesha nchi. Maana ukiwa una tatizo kwenye macho utaona vipi? Na mwalimu ndio macho yetu, mwalimu ndio macho ya taifa. Sasa leo ukishakuyaacha, leo leo yakishakuwa na matatizo, mtakwenda wapi kama nchi? Mwalimu ndiye anayezalisha rais, mwalimu ndiye anayezalisha waziri, mwalimu ndiye anayezalisha daktari, ndiye anayezalisha injinia. Ukimdhalilisha hawa utawapata wapi? Kwa hivyo tunasema la kwanza sisi ni kutazama heshima ya mwalimu, kwanza kuanzia mafunzo yake, lakini la pili ni haki na maslahi yake. Ndio maana tunasema tunakwenda kuunda tume ya utumishi ya walimu ili imshughulikie mwalimu kwenye maslahi yake yote. Waulizeni walimu, watu wote serikalini wakitaka pesa ya likizo watapata, mwalimu haipati kwa sababu eti ni wengi. Mwalimu akitaka ile likizo atakata viatu ndo apewe. Sisi tunachosema kwamba tutakwenda kunyenyua heshima ya mwalimu kwa kuangalia maslahi yake yote. Na katika hili la maslahi hatusemi mshahara tu, tunasema yote anayostahiki. Tutakwenda kukomesha hili la mwalimu kupewa mikopo ya kausha damu. Hili tunakwenda kulikomesha kwa kuanzishia walimu mfuko wao wa Teachers Provident Fund, mfuko wa maisha wa kuendesha maisha ya mwalimu. Utaratibu wake tutakuja kuueleza hapo baadaye, lakini huu utakwenda kukomesha mwalimu kukopa milioni 10 akalipishwa milioni 16. Mwalimu atakopa milioni 10, akizidi basi ni milioni 10 na laki 5 atakazolipa. Na huu si wa kwenda akahangaika miaka na miaka anatafuta mkopo wa milioni 5. Ndio tunauona sisi muarobaini wa mwalimu. Lakini ndugu zangu, tunachosema ukiachia hayo ya mwalimu, lakini tunasema na taasisi zenyewe za elimu kwenda kuzifufua. Hapa kwetu tuna taasisi ambazo ndio msingi, ndio alama za elimu. Tulikuwa na chuma hapo, chuo cha Nkrumah, sasa hivi kimehamishiwa wapi? Mfenesidi. Jamani, ile ndio alama, ndio icon yetu sisi, tutakwenda kuirudisha. Chuo cha ualimu Nkrumah Betrasi, tutaiendeleza iwe Betrasi ya kisasa. Kuna watu historia yao, uhusiano wao na Zanzibar ni Betrasi. Kuiondoa maana yake umewaondoa uhusiano wao na Zanzibar hii. Na hii ni jamani, ni sehemu ya urithi wa kitaifa. Kuna mambo ni urithi wa kitaifa. Lumumba Mazurui, hospitali ya Lumumba tutaihamisha. Umeijenga kwa madini, lakini sisi tunachosema Lumumba ni icon ya Zanzibar.
Imeijengea heshima Zanzibar. Tutatafuta pa kujenga hospitali ya Lumumba tena nzuri zaidi, na leo jengo liliopo litakuwa sehemu ya Lumumba ya kisasa. Ndio tunachosema, haya lazima tuyaheshimu. Tuna Muslim Academy leo iko wapi? Na hii ndio alama ya Zanzibar, tutakwenda kuifufua iwe chuo cha kisasa kinachotoa elimu sio tu ya dini ya Kiislamu, lakini inayotoa elimu ya kisasa ya kwa mfano Islamic finance na mambo ya kiuchumi na kifedha ya kisasa ya Kiislamu ambao dunia wameyakubali. Sisi Zanzibar lazima tuwe ndio center of excellence, tuwe kituo kikubwa kikuu cha kutoa elimu yote ya mambo ya Kiislamu hapa Zanzibar kupitia Muslim Academy ya Zanzibar. Lakini eneo la sita, ndugu zangu, jamani, haya nawadokolea maeneo haya ni 19. Eneo la tano ni udhibiti wa elimu. Tunajiuliza jamani, tunahitaji kuendelea kuwa na NACTE? Tutumie Tanzania bara elimu ya ufundi mpaka tukaamuliwe na mwingine? Sisi hatujui mahitaji yetu. Kwa hivyo tunachosema ni kwenda kufanyia mapitio kwa ujumla wa suala zima la udhibiti la accreditation katika elimu. Je, tunahitaji kuendelea kutumia TCU au tuitumie kwa kiasi gani? Haya ni mambo lazima tuya, kwa sababu udhibiti unakuongoza, lakini udhibiti pia unakukamua, unakubana na unakufanya usiweze kupanga mipango yako kwa mujibu wa mahitaji yako. Hili ni eneo ambalo sisi tunasema jamani, tunakwenda kulifanyia marekebisho. Lakini leo naomba mniruhusu nimalizie eneo la saba tu, eneo la sita kweli, eneo la sita nimalize la saba kwa leo, nadhani muda wetu utakuwa hautoshi. Eneo la sita ni suala la miundombinu ya elimu. Kitu gani? Miundombinu ya elimu. Leo nyinyi mnaona kwamba miundombinu iliyojengwa watu walikuta pesa, maneno ya Wagunya zikawatia kiree, wakaamua tu, lete kwangu ghorofa mbili, lete kwangu ghorofa moja, na mimi njoo nijengee ghorofa. Halafu wenyewe wakapeana majina eti skuli. Leo kuna watu aibu kuma inaitwa jina lake. Unajiuliza, huyu kaifanyia nini nchi hii? Kafanya nini kwenye elimu? Kafanya nini kwenye nchi hii? Na waliofanya mambo makubwa katika nchi hii waachwe, jina la skuli liitwe kwa jina lake. Sasa wenyewe waliamua kugawana kama klabu ya ulevi vile, hapa lete chupa tatu, hapa ongeza moja, hapa ongeza mbili. Tumeufanyia utani mfumo wetu, miundombinu, suala letu la elimu kwa kiasi hicho. Wewe ukitazama tu hizi skuli zilivyojengwa, zilimojengwa nyingine na majina zilizokuja zikapewa, unajua ni kama watu walikuwa kwenye baa, hapa lete mbili, pale lete tatu. Nchi haiendeshwi hivyo. Sisi tunakwenda kuangalia kuna wala mtu jimbo moja kapelekewa ghorofa mbili, lakini kwengine ambako kuna historia ya elimu, kuna mahitaji makubwa, haikujengwa hata moja, wala hakutizama mahitaji. Nchi hii uzuri wake, tuna sensa, tuna hesabu, tunajuana tuna kaya ngapi na ziko wapi, tuna famili ngapi, tuna watu wangapi, kila shehia inajulikana. Sasa leo shehia ya watu 2000 ndio zimekwenda kujengwa ghorofa mbili. Shehia yenye watu 6,000, 10,000 hakuna hata moja. Sasa wenyewe waliamua kugawana.
Sisi tunachokwenda kusema, tunakwenda kufanya master plan ya mahitaji ya miundombinu ya elimu, lakini kikubwa zaidi ni matumizi ya teknolojia katika miundombinu hii, katika kufundisha, katika kuwafundisha walimu, katika kuwajengea uwezo walimu. Kwa hivyo haya mambo mawili ndugu zangu yanakwenda pamoja, lakini yanahitaji mipango. Sio kwamba umepata pesa, ehe, tukajenge wapi? Njoo ujenge hapa, njoo nijengee na mie hapa. Hakuna nchi hatuwezi kuiendesha kijua hivyo. Hatuto kubali kuendesha nchi katika jambo muhimu la elimu kijuha namna hiyo. Tunafahamiana jamani? Tunakubaliana? Hayo tunasema nye hamuyaoni? Tunayaona. Eneo la saba nimalizie kwa leo ni suala la kufinance, yani suala la kulipia, suala la kuwekeza katika elimu. Sisi tunachosema ni kwamba serikali yetu itakwenda kuwa na mpango maalum wa uwekezaji katika suala la elimu. Uwekezaji katika suala la elimu, katika miundombinu, lakini na pia katika kuwezesha wanafunzi. Katika suala la elimu ni pamoja na vifaa, pamoja na miundombinu. Tutapata wapi pesa tena kwa long term? Tutawekeza kiasi gani? Lakini na katika kusomesha watu wetu. Leo nchi hii tumewafikisha vijana wetu, anaanza maisha na deni, anaanza maisha na deni. Unaambiwa akachukua mkopo kwenda kusoma, halafu kakaa barazani, hakuwezeshwa akapata ajira, hakuajiriwa. Huyu anaanza maisha na umasikini, huyu anaanza maisha na nuksi. Manake umemtia deni tokea mwanzo, hajajua maisha anakwenda kuyaanza vipi. Huyu ushamdumaza tokea siku ya mwanzo. Sisi kama hatujafika wakati ikawa kila mtu, kila kijana ana ajira, suala hatutokubali kumpa mwanafunzi mkopo wa elimu. Badala yake sisi tutatoa ruzuku, sisi tutamwezesha mwanafunzi asome kwa kadri ya uwezo wake, serikali ndio itakayolipa. Sisi hatutotoa mikopo, tutatoa scholarship. Tutawawezesha wanafunzi wasome. Tunafahamiana? Haya mambo ya ukizitizama hizo zinazotolewa mikopo ni pesa ya mtu anaiba kwa muda wa mwaka mmoja tu, kisu kimoja. Lakini mwanafunzi maskini ya Mungu anaambiwa yeye kapewa mkopo, kisha baadaye anawindwa kama sijui kitu gani, alipe mkopo, hana kazi. Akianza kazi kishahara chenyewe kidogo, anaanza na kulipa mkopo. Hili unyonge huu ndugu zangu, ahadi yetu tunakwenda kuuondoa. Unyonge huu tunakwenda kuuondoa. Lakini eneo jingine katika suala hili ndugu zangu, leo tuna ndugu zetu walioko sekta binafsi, wanajitahidi, wanawekeza kwenye elimu. Wapo ambao wanatuchuuza, hao tutakaa nao tuambie, huwezi nchi hii ukachaji school fees milioni 5, milioni 6. Lakini kwanza tutakachoanza nacho ni kuwawezesha mwenye uwezo tutakayeridhika naye, kumwezesha ajenge na aendeshe shule binafsi, aendeshe skuli binafsi kwa kuwapatia viwanja, kwa kutenga maeneo. Anayetaka kujenga skuli au chuo binafsi, jamani, tunampa hili bila ya kumtoza kodi. Serikali ndio itakayotenga maeneo, sio mtu ende akahangaike kakuta uchochoro hapo utasikia leo kuna skuli.
Lazima iwe ni skuli imetimiza vigezo, na serikali itawasaidia kutafuta maeneo na itawapa bila ya kuwatoza kodi. Kama ni ardhi ya mtu binafsi, hiyo tutatafuta utaratibu. Lakini la pili, jamani, kuna watu wengi huko nje wanasaidia elimu. Sisi tutawaunganisha wenye skuli binafsi na watu ambao wanasaidia ili wawasaidie. Skuli binafsi sio mshindani wa skuli za serikali wala si mshindani wa Wizara ya Elimu, bali ni msaada, ni msaidizi mkubwa wa serikali. Tutaendelea kushirikiana nao na tutakuwa na mipango madhubuti ya kushirikiana nao. Tutakwenda kuondoa kodi wanaoita Skill Development Levy, SDL, kwa skuli binafsi. Leo wanatozwa SDL, wao wenyewe wanakuza ujuzi, halafu wanatozwa ili wakalipiwe vyuo vingine. Sisi tunachosema tunakwenda kuondoa ushuru wa SDL kwa maskuli binafsi. Lakini kikubwa zaidi, watakapopata misaada, watakaponunua vitu kwa ajili ya vyuo vyao, kwa ajili ya skuli zao, serikali itawasamehe ushuru ili wanunue, tuwapunguzie gharama. Wengine ukiwashauri wanasema lakini si wanafanya biashara. Mtu afanye biashara elimu. Tuwawezeshe waendeshe kwa gharama nafuu, ili na wao ada wanazotoa ziwe nafuu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu sisi tuna malengo. Leo sekta binafsi inasaidia asilimia karibu 40 ya shule za nasari, yani pre-primary, ni sekta binafsi. Sisi tunataka sekta binafsi angalau ifikishe asilimia 50 katika ngazi hii, wafikishe asilimia 50 katika skuli za primary na wafikishe angalau asilimia 40 katika skuli za secondary. Tukifika hapa, mzigo wa serikali utapungua. Lakini ili kumwezesha mwananchi aweze kutumia skuli binafsi, yule ambaye ana uwezo kidogo, kila mwanafunzi uliye naye kwenye sekta binafsi, kwenye skuli binafsi, serikali itamsamehe mzazi huyu kodi anayolipa serikalini, kodi ya mapato. Jamani, tunafahamiana? Sisi hatuendi kwa kubahatisha. Sisi tuna mpango kabambe, na tutakapouzindua, tutakapokuja kuweka bayana, wenyewe mtajua kama hawa watu wamekusudia. Ndugu zangu, haya mnayakubali? Haya mnayakubali? Lakini lazima tufanye kazi, lazima tufanye kazi ili nchi hii tuirudishe kwenye reli, hawa tukawaondoe.